Huenda unanitazama, unapitia mambo ya machungu, matatizo, kukataliwa, magonjwa, unashindwa utakimbilia wapi. Ukikimbilia watu wa ukoo, wanakukataza, wengine wanakuambia uondoke, wengine wanakuambia hawataki kusikia mambo yako kwa sababu ya ile umaskini ambayo imekukumba. Wengine mmekataliwa kutokana na ile ugonjwa ambao mko nayo. Nimekuja kukutia moyo mtazamaji wangu. Haijalishi ni mapito yapi ambayo unapitia, haijalishi ni magonjwa yapi ambayo iko katika mwili wako. Nimekuja kuhakikishia na kuinua kiwango cha imani ya kwamba Bwana anaenda kukuponya kila magonjwa ambayo iko katika mwili wako. Kila ambacho utafanya ni kuinua kiwango cha imani. Wapendwa, tuamini Mungu. Amini Mungu anaweza kukuponya. Yesu akasema ya kwamba tubebe mizigo tulete kwake, naye atatuvisha nira yake. Wapendwa, nira ya Yesu ni nyepesi. Wengi ya kwamba tunataka tukufe na magonjwa yetu, ya kwamba tumegonjeka miaka nenda miaka rudi, lakini ya kwamba hatujachukua hatua ya kuleta ule mzigo wa magonjwa kwa Yesu. Wengine ni kweli tumekuwa tukiomba, tumekuwa tukimwamini Mungu, lakini imefika wakati unasema ni kana kwamba Mungu hayuko. Mungu yuko, mtazamaji wangu, Mungu yuko. Na huyu Mungu akamwambia Yeremia ya kwamba alimjua kabla angali katika tumbo la mama yake, alimjua. Na wewe ndio Yeremia wa sasa, wewe ndio Yeremia ambaye alibaki, yule wa Biblia alienda, wewe ndio umebaki, mimi na wewe ndio Yeremia ambao tumebaki, ya kwamba tuchukue hatua ya kuamini ya kwamba Mungu alitujua kabla ya kwamba hatujazaliwa, alitujua tungali katika tumbo la mama yetu. Na ya kwamba the same book of Yeremia inasema ya kwamba Mungu anatuwazia mawazo mema, na ya kwamba hatuwazii mawazo ya kutuangamiza. Mungu hawezi kuwazia mawazo ya kukuisha na magonjwa. Hapana, mawazo ya Mungu katika maisha yetu ni sisi tufanikiwe, tuishi maisha mazuri, ya kwamba tupigane vita vya kiroho na tushinde, na ya kwamba tukae naye, ya kwamba wakati wa mwisho itakapofika. Kwa hivyo, mtazamaji wangu, usikate tamaa. Yale magonjwa ambayo yanakusumbua, Mungu anaenda kukuponya. Hiyo kukosa kazi, umeteseka, watu marafiki wamekutoroka kwa sababu ya kukosa hela, kwa sababu ya kukosa hata pesa. Watu wamekutoroka, mahali popote unaenda kutafuta msaada, unashindikana. Nimekuja kukueleza ya kwamba rafiki wa kweli ni Yesu. Wakati unapaza sauti kumuita, hakika ataweza kujibu maombi yako. Kwa hivyo tafadhali usikate tamaa. Mungu alikujua, anakujua na alikujua kabla wewe umjue, na akakupenda kabla wewe umupende. Kwa hivyo ya kwamba zidi kuinua kiwango cha imani, naye Bwana anaenda kutenda jambo katika maisha yako ambalo litaacha maadui zako wakiwa vinywa wazi. May God bless you. Mungu akubariki unapozidi kutazama. Ninawapenda sana na wacha Bwana akaweze kujibu maombi yako. Shalom, shalom.